Sijui nagharamia.
Asojua nani? Ndio maana uko umekuja huku unamtafuta kaka.
Mimi kimungu sikumuua mtu. Alafu kitu kingine, kwa nini unapalapaza sauti ya maneno?
Sio na mtaa mzima nimetoka huko, kila mtu anakuzungumzia wewe. Umemkita mtu kisu, lione. Umekuja hapo unasingizia watu sijui wamenisingizia nimeiba, sijui nini, kumbe umeua.
Ungi kidogo kidogo maneno ulikizungumza wewe maneno mabaya kweli. Sawa, unaweza kusababisha mtu akaenda jela bure, kufungwa kifungo cha maisha. Alafu mimi kama ndugu yako tu, tatizo la mwanadamu mwenzio usiliveli bango. Sawa, kweli huenda nikawa nimeshiriki mauaji lakini bila kukusudia. Hapo licha kufanya nyinyi nishirikiane nisaidie. Sio kupiga makelele kila mtu juu Mwaija.
Yaani, na kwa taarifa yako, kuna mtu kakuona kakushuhudia kila ulichokifanya.
Sasa Mwaija, nisikilize mimi kama kaka yako. Wewe ushatambua. Kijiji kizima kimejua. Kaa nayo siri yako mwenyewe. Sawa? Huyu nimeshajua na ndio maana nipo naye. Unaelewa vizuri? Mambo mengine yaache. Kubwa na la msingi unachohitajika kufanya wewe, hapaswi kutambua mtu yoyote kama mimi nipo naye.
Kaka, utachanganywa naye huyu jambazi.
Wewe ndio ukiongea, mimi ndio nitakamatwa. Unaelewa?
Fudombwe. Mimi labda nizungumze kitu kimoja, ndugu zangu mnisikilize. Kweli mimi naweza nikawa nimeshiriki mauaji, lakini sikupenda. Na ndo naamini kweli huyu World Cup ndo anatangaza uadui na mimi. Kaanza uadui lazima. World Cup ndo chanzo cha matatizo yangu yote magumu ninayopitia kwa sababu ya World Cup.
Basi basi.
Niko tayari nitumikie kifungo, lakini mpaka World Cup ni mkononi tu.
Huu muda sio kuongea haya hapa.
Roho inaniuma kweli yani.
Natambua.
Kwa nini World Cup ananipoteza mimi maisha yangu? World Cup wewe uko wapi? Ah! Mpaka mimi napata siri kweli.
Hebu sikia, sawa. Cha kufanya wewe sasa hivi tembea unainama. Unaelewa? Sasa unakoonyesha kichwa juu wa kuchukua.
Nisikie basi nihiname.
Nikushikie nini? Nini?
Nihiname.
Hebu twende bwana.
Mwahija, kwani watu wote wamejua mimi nimeua?
Kila kijiji huko kinajua kwamba umeua.
Fanya upumbavu nikuache hapa.
Kweli Mwahija, mimi nimeua. Lakini sikumuua afe. Nilimuua ili abakie, mimi nikimbie tu. Ah, kwa nini mchafu umekufa na nitafutia matatizo haya?
Safari, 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 safari.
Wewe hapa cha kufanya. Unaelewa? Wewe utakuja kulala hapa. Kuna hili banda la mbuzi. Umeelewa? Ili mradi usovu matatizo yako leo. Sawa. Alafu tutajua tutafanyaje. Tutalala humu.
Ah, mbona msala wangu hata hapa umenisaidia? Mbona msaada mkubwa sana, mimi nakushukuru. Umu mimi nimepapenda. Mbona ni pazuri tu. Yaani nashukuru umeokoa maisha yangu msala wangu Mfodombwe. Mwenyezi Mungu akubariki kweli.
Ah, usijali, sisi ni ndugu tumetoka mbali. Cha kufanya sasa, hamna bila tusipoteze muda. Wewe ingia hapo ndani, vuta tu mlango, wewe ingia. Sawa.
Sawa msala wangu.
Na usitoke mpaka nikufuate mimi.
Kuna shida, sema ndo muda wa kuja inabidi uje alfajiri. Kabla kuja pambazuka vizuri, maana una kijiji na una kihelehele kweli yani.
Mimi najua muda wangu wa kuja hapa.
Alafu usije ukaniweka ndani alafu kwenda kusema hapo kule kwa wagambo kama unanichoma msala wangu.
Hasa na maana mimi nikuweke afu nije niwalete wale ambao.
Ah, nimesema tu mfano tu, unaweza ukabadilika roho ya.
Wewe ingia humu ndani, vuta mlango ingia humo.
Sema ndo Mwaija kihelehele, nitulize mdogo wako, mdogo wako yule anaweza kunisababishia matatizo mimi. Na kuomba mdogo wako kihelehele kweli yule.
Unaniamini mimi unamwamini Mwaija?
Nakuamini kweli msala wangu.
Ah, ingia ndani. Wewe vuta mlango ingia ndani, nitakuletea shuka hapo.
Msala wangu tunashukuru eh.
Na usitoke mpaka nije nikufuate mimi humo.
Sawa msala wangu. Basi asubuhi ndo uje alfajiri kabla kuja kucha asubuhi wana kijiji ndo nuku kweli yani.
Mimi nitakuja, mimi mdangu na utambua ndio kuja hapo.
Nashukuru msala wangu Mfodombwe.
Safari, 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 safari.
Vipi?
Poa.
Mbona usiku leo kulikoni?
Babe bwana, mimi sijisikii hata kulala nyumbani.
Sasa hujisikii kulala nyumbani? Je, nyumbani umetoka katika mazingira gani? Haujaonekana?
Nimetoroka. Nimetoroka.
Jua nini nikwambie kitu, saizi usiku kimazingira ukiwa umetoka hujaaga ndio maana unanitia wasiwasi. Alafu isitoshe nini? Kakako simuona katoka tena mjini juzi juzi hapa basi. Ah, ingekuwa zamani saa kipindi kile unamtoroka bi mkubwa wala ana shida. Kaka yeye anaonekana, si unamuona kile jinsi alivyo kaka.
Yaani nimetoroka kwa sababu kule ndani kaka amemweka muuaji.
Muuaji?
Ndio, kwani hujui?
Hebu nieleweshe vizuri. Muuaji, yani kivipi?
He, wewe ina maana wewe unakaa hapa kijijini hujui? Pole. Si yule Makonde.
Wewe hujasikia chochote? Si ameua, amemkita mtu kisu.
Makonde.
Vipi sila wangu? Mambo vipi? Kwanza ni sila wangu, mimi ni kwamba neno moja tu. Kweli nina matatizo, lakini humu naweza nikapata matatizo zaidi. Maana mbuzi ndio wote unajisaidia haja ndogo na haja kubwa. Bora hao, alafu kuna bebelo mkalafi huyo. Yaani kutwa mara tatu anajisaidia mkojo, alafu mkojo unapalia kwale. Mpaka kuna muda nahisi naweza nikapata kifua kikuu ama TB ndani humu.
Hebu nisikie vizuri Makonde. Haya masuala beberu, masuala nini haya achana nayo. Wewe masuala sasa hivi matatizo yaliyokukumba sasa hivi hupaswi kuangalia matatizo hayo humu ndani. Eh? Yosef saa ngapi?
Mimi hale mwisi kama jela tu hivi unaniulizaje humu kati lokapo?
Sasa hivi saa 9 ya usiku. Hii ni mida ya wanga. Yaani na mimi sina tofauti na mwanga. Eh? Hii yote kwa sababu yako wewe. Yaani nakuhangaikia wewe kwa matatizo ambayo yamekukumba wewe na mimi nachukua kama ya kwangu. Sasa ambayo imenishtukiza sasa hivi. Sijalala mimi leo. Usiku mzima mimi sijalala na kufikiria wewe. Kibaya zaidi mdogo wangu yupo.
Mweje?
Mwaija yupo ndani.
Ameenda wapi?
Na ninavyotambua yule msichana alivyokuwa roporopo, anawezekana anatoka kwa anasambaza haya maneno, anasambaza kwa watu kwamba wewe upo huko.
Sasa mbona kama mfodombo hapo unazunguluka zunguluka siku halewe? Mara unazungumza mdogo wako hajarudi nyumbani. Mara ukija kunichukua. Sasa mambo ya Muhija na mambo yangu yanahusiana vipi? Mbona mambo ya kiume na kama mambo ya watoto wa kike ya mfodombo unakuwa kama huna karamelo? Mbona sikuhalewi wewe? Ama mwenza kumchana mdogo wako, sizuruse nilikiendelea hapa. Ama unanizunguluka. Eh? Alafu kuna mdo mwingine nahisi kabisa mfodombo wewe unanizunguluka na mdogo wako Muhija. Unaamua kunificha tu. Sawa? Wewe mvidombo wewe, wewe ndio mwingine unafanya tabia za kiunafiki tu. Sasa potelea potelea kote tu. Wacha wajue ni kijiji kama mimi ni muuaji tu. Hakuna jinsi, maana wewe ndio umetaka yote haya. Umeshindwa na roho ya kiume, unalopoka lopoka tu. Mfodombo, usinifanye mimi sina akili. Mimi naelewa kitu ambacho nafanya. Mfodombo, wewe ndio mtu wa kwanza kupoteza maisha yangu. Wewe haupo kwa ajili ya kuokoa maisha yangu, mkumbavu wewe.
Unanitukana mimi?
Sina kutukana tena, naongeza tena. Makwado yako soma.
Unanitukana mimi? Makonde unanitukana mimi? Kwa hiyo unaamua kuropoka, si ndio? Na mimi niongee, nitoe sauti. Na mimi niongee.
Kila mtu hapa kijijini anajua. Sasa wewe hujui kivipi?
Hebu ngoja. Unataka kuniambia Makonde kakako ndio yuko naye?
He, kaka ndo kamficha.
Sawa, kwa hiyo wakati unakuja kakako haja kuona.
Mimi nimetoroka, afu unajua nini? Yaani hiyo nafasi ya Yesi anamfuga muuaji na mimi ndo chance naitumia kuja kwako.
Yes. Ndio maana nakupenda sana unajua mtoto. Unanifurahisha sana.
Akiniuliza namwambia wewe unafuga muuaji, mimi siwezi kulala hapa, naogopa.
Poa wangu, karibu jisikie uko huru, hapa ni kwako. Wewe muda wote njoo tu. Muda wote. Sawa? Basi poa, tuanze tukalale.
Baby.
Ah, tangulia.
Mimi si mjinga, mimi si mpumbavu. Yaani nakustiri wewe leo, afu naambia na mimi na kukataa. Asante. Endelea kukaa hapo hapo na mimi naondoka. Utajua mwenyewe unanisaidia vipi.
Sio wangu njoo. Samahani, uende kuone nimeteleza tu asili hizi. Mtu mwingine ulikishindwa kucontrol sila ndio unaweza kupata matatizo. Alafu helewe sila wangu. Mimi kipindi hiki ni kipindi cha matatizo. Sikufiche mtu yoyote. Mtu ulikipoteza damu ya mtu ndo roho unachanganyikiwa kweli unatapatapa. Uweze amini sila wangu, kuna muda namuona mchafu ananisumbua hapa. Mimi naomba unisamehe. Sawa. Mdomo huu uliponza kichwa. Sijui unaelewa vizuri. Mimi hapa labda ni kwamba neno moja tu sela wangu. Ushanitafuna ng'ombe nzima, mkia ndo mebaki malizie tu. Sawa. Mwenyezi Mungu anaona jinsi ulikinipambania mimi. Sina cha kukulipa ila Mungu ndo atakulipa wewe hapo. Alafu matatizo haya yanamkuta kila mwanadamu. Kabla hujafa ujiumbika tu. Mimi mwanaume mwenzio, tatizo likinifika mimi na wewe hapo linaweza likakufika siku moja. Sijui unaelewa sala wangu. Naomba bega kwa bega na mimi mpaka mwisho wa tatizo hili.
Sasa vitu vingine unaangalia jinsi ya kuongea. Unaongea yani mimi na silali kwa sababu yako wewe, afu mimi na mimi leo hii na mimi nikunafiki ni kukatae. Mbona vitu vingine unashindwa kujiongeza ndugu yangu? Alafu kingine yule mtoto wa kike.
Basi sala wangu.
Yule mtoto wa kike siwezi muda wote mimi nikaa namkumbatia na mbana bana asitoke. Nini unaingia chumbani kwake mtoto wa kike naanzaje? Sina mkosea heshima. Hata kama mdogo wangu lazima nimheshimu. Sasa nimeenda nimegonga nafungua hamna mtu. Nimechanganyika, cha kwanza nachanganyikiwa ameenda kwa nani? Cha pili nakuwazia wewe, alafu naambia leo unataka na mimi habari zingine. Mimi nitakukataa ndugu yangu.
Samahani sana sala wangu.
Sasa sikia.
Mimi siwezi nikakuacha tena humu kuna mbuzi sasa, kwa sababu yule dogo anajua kabisa wewe humu umeingia. Sasa mimi nikiendelea kukuacha humu kuna banda ile mbuzi, wewe utakukuta mabaya. Na mimi nitaingia miongoni mule mule kwa sababu namfuga muuaji. Maana ndio jina lako wewe muuaji. Sasa nisikie vizuri. Hapa siwezi kukuacha. Ndio kulala kwenye migomba.
Nimekuelewa msela wangu. Nashukuru kwa upendo wako ulikinonesha. Basi ningeomba uniangalilie usalama.
Safari, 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 safari.
Unasikia? Wewe ukifika hapo wewe hapa nalala. Huko hamna maswali, nguruwe sio nini, hapa hakuna. Unaelewa vizuri? Wewe usijali chochote, wewe kikubwa zaidi ujue unasave vipi maisha yako. Unaelewa vizuri? Hapa kuna amani. Alafu isitoshe mwenyewe sidhani kama nitalala. Nitakuwa nakuja na kuchungulia na kurudi. Nachungulia naondoka. Hamna nguruwe, hamna sio nini, hapa kuna amani.
Kwa kweli msela wangu, wewe unastahili pongezi. Na unastahili tena pongezi kweli kweli. Ulikisikia sitolungu umani ndi wewe hapo. Yaani ulikisikia sitolungu humani, wewe ndo sitolungu humani.
Unajua mwanangu, mimi nimesoma. Unaposema strong woman, maana yake unanitukana mimi. Strong woman mwanamke aliyekuwa jasiri. Sawa. Ila unaposema strong man, mwanaume jasiri. Sawa. Mimi nimesoma.
Strong man. Hapo kidogo nimeteleza. Nashukuru msela wangu kunisahihisha. Tunaelewa tu darasani niko nakugelezea wewe. Nashukuru umeendelea kunigia msaada mpaka leo. Ila msela wangu kweli nimeamini. Udugu siku zote, udugu si kufanana tu. Udugu kufahana. Sijui unaelewa vizuri. Na ndugu si lazima mpaka wote nizaliwe tumbo moja ndio ujue huyu ndugu yangu. Mtu unaweza ukazaliwa naye na akakuacha. Mimi hapa kijiji hiki ni mgeni, lakini mbele yako naona kama nizaliwa wa hapa. Sijawahi kuona mtu mwenye roho ya huruma na imani kama wewe. Mtu ambaye anaweka lahani maisha yake kwa ajili ya mtu ambaye hajazaliwa naye. Msela wangu, mimi nakuahidi, Mungu alikaibuka kunisaidia hapa, lazima tutashuhudia wote World Cup. Nachokipigania mimi na wewe lazima nikutimizie ndoto tu.
Unajua maana ya World Cup nini?
World Cup hiyo ndo ndoto ya mzee wangu.
Natambua kabisa hujui maana yake nini. Ila kwa sababu muda umeenda, tuache siku ya leo ipite. Pakukicha mimi nitakwambia maana yake nini. Sawa? Maana yake naifahamu. Wewe usiwaze, wewe lala hapa. Cha kufanya sasa, hii shuka ujifunike, hii koti ijifunike ili.
Msela wangu, siwezi kujifunika hapa nikajisahau, usingizi ukaibuka muda wote naweza nikaisa. Hapo mimi nakaa kimachali machali tu msela wangu.
Sawa, lakini si una baridi, wewe jifunike ili koti, wewe sikia fanya hivi. Hii baridi si.
Msela wangu ni upendo kweli toka moyoni.
Wewe ndugu yangu, ila saa nyingine unakuwa unajisahau, umefanya hivi. Huu mzigo. Sawa.
Sela nimekushukuru kweli.
Nyosha miguu, nyosha miguu. Wewe hapa tulia, sawa. Kuwa na amani.
Shukuru msela wangu.
Poa.
Naomba nikutakie usiku mwema.
Usiwaze mwanangu, tulia hapo. Yaani tuwe kimya, usipige kelele yote. Sawa.
Sela na moyo wa kinabii kweli huyo. Ama huyu ndo Nabii Yusufu huyo. Mbona Nabii Yusufu alikuwa na nywele nyingi kama huyu?
Safari, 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 safari.
Nashukuru sana kwa mapenzi matamu ulionipa.
Sasa kaka muungana na muuaji.
Nyamaza mshenzi wewe. Yule muuaji wewe. Yule muuaji.
Unanichukuliaje?
Au si?
Unanichukulia vipi? Unanishikashika, unanijua?
Wewe boya tu, wewe fala kama mafala wengine.
Safari, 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 safari. Safari, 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 safari.